Basi taarifa za kiinternational ni kuhusiana na mchezaji kutokea katika timu yake ya taifa ya Brazili na hata katika ligi ya Hispania anayeichezea klabu ya Real Madrid. Tunamzungumzia Vinicius Junior ambaye baada tu ya usiku wa Ballon d'Or uliweza kufanyika na huku watu wengi kuanzia hata wachezaji wenzie, kila mmoja alikuwa akiamini kwamba Vinicius Junior ataweza kuchukua Ballon d'Or, ila cha ajabu mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Watu wengi kwa asilimia 90 kila mmoja alikuwa anafahamu kabisa Vinicius Junior atachukua Ballon d'Or, ila cha ajabu cha kushangaza mchezaji kutokea klabu ya Man City, mchezaji Rodri ambaye ndo amefanikisha usiku wa Ballon d'Or na yeye kuweza kung'oka kama sehemu ya kuweka kumbukumbu yake ya maisha ya soka akiwa na Ballon d'Or yake ya mwaka 2024. Na kilicho wastaajabisha watu wengi ni baada ya reaction ya Vinicius Junior. Unaambiwa reaction yake bwana haikuwa vizuri, kwa sababu hata mwenyewe pia ali expect kuweza kuchukua Ballon d'Or, na ndio maana siku zote nakwambia expectations creates disappointment. Kwa asilimia kubwa hakuna aliyeamini kwamba Vinicius Junior atakosa Ballon d'Or, ila mambo yameenda ndivyo sivyo, na amejikuta kabisa akikosa kinyang'anyiro hicho, na huku mwamba Rodri akiwa ameweza kuondoka na Ballon d'Or yake. Kwa hiyo imekuwa ni sad news, na kila mmoja ameona kwamba ni reaction ambayo kuanzia kwa mashabiki na hata mchezaji mwenyewe, yani huenda tu akawa amefurahia kwa sababu ni mchezaji ambaye pia anajitafuta kama yeye, ila moyoni mwake ameumia, na hata kwa watu wake wa karibu, hata kwa meneja wake pamoja pia na klabu nzima ya Real Madrid pia imeweza kuumia kwa asilimia kubwa. Na cha msingi bwana, tukutane kwenye comment, ila mchongo upo kama hivyo.